Tuianze ibada yetu takatifu, ibada ya siku ya pili ya Bwana kwa ibada ya ufunuo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie somo la Zaburi.
Zaburi ya 65. Zaburi ya 65, ile mistari ya mwanzo 1 mpaka 6. Tusome kwa kupokezana. Akina mama naanza mnasoma mstari wa kwanza, akina baba wanasoma mstari wa pili, ili tujue nani wamefika wengi. Zaburi ya 65. Tuanze akina mama. E Mungu, wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Heri mtu yule na kumkaribisha akae nyumbani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Milima waiweka imara kwa nguvu zako, huku ukijifunga uweza wa mshipi. Amen. Tunashukuru kwa kushirikiana. Naomba washirika tukae. Ni kipindi cha Majilio, Ufunuo, Epifania. Kwa nyimbo zetu ni za misioni. Tuimbe wimbo wa kimisioni 242 Kinyakyusa. Wale wenye kitabu vya Kiswahili pia unaweza kuimba tumesikia mbiu 70 na ngapi? 242. Ni nyakati za kutumwa misioni baada ya Yesu kuzaliwa Epifania. Pili ke amasio ikote yo Yesu yo iko pokawatu lero osude ojora keinopa Oge Visukuza Mukajo Velutini Jujesu Ndopoki Wabuge Enyanya Utwale Eamasu Akusha Abantu Bareke Ebibi Opoki Wawo Jesu Yoiko Akulika Lorika Bamwitike Ikuba Aboki Twapona Papo Afwa Jesu Yopoki Lero Otutuma Kuwado Wadisu Ababa Elukisi Botuka Bakulene Amasu Abakulu Akuwa Aponesa Useke Lemwe Bandu Papo Kukuboka Ukwisi Ekuminu Mukije Eyemasa Kagimo Urutile Papo Kupokiwa Wisile Kuwapina Lakuwa Anyafyale. Kiswahili kidogo, kuna watu hawajui Kiswahili Kinyakyusa kabisa hapa Isange. Fadhali Kinyakyusa. Tumesikia mbiu Yesu aponya, itaka pote Yesu aponya, tini amio tini na bali eneze bibiui Yesu ro aponya. Tushangilie Yesu aliyezaliwa makofi kwa Mungu. Tuvuke tukawaulie bure. Basi wanarudi. Tuombe kwaya, sijapata mchungaji kwaya kuu, lakini naomba nijulishe kuna kwaya ngapi. Na leo tuna mambo kadhaa, lakini kuna kwaya mmezichagua kuwakilisha au zote? Zote 12. Tutakapofikia jambo hapo. Sawa. Tuanze kwaya kuu. Karibu kwaya kuu ushirika. Lakini baba askofu atafurahi kuiona kwaya, alikuwa anakuja kwaya ya Ijuku, abijoku tulipo Biblia bado kuiviasha Ijuku.
Ikisu iki tonagike abandu ba Kristo bonagike sakusulumanya ikisu iki tonagike abandu ba Kristo bonagike sakusulumanya ikisu iki.
Jala kumanya asulumenye bakusiketa imbombo syankisu sikonyalisa asulumenye jala kumanya asulumenye bakusiketa imbombo syankisu sikonyalisa asulumenye.
Yesu.
Wazingire.
Msaada wetu kwako Baba, hakuna mwingine awezaye kutusaidia bali ni wewe. Tumesogea mbele zako, tunaomba utusaidie Baba, katika hii dunia tunayopita, tunakutana na mengi yanayotukatisha tamaa. Msaada wetu kwako Baba, hakuna mwingine awezaye kutusaidia bali ni wewe. Tumesogea mbele zako, tunaomba utusaidie Baba, katika hii dunia tunayopita, tunakutana na mengi yanayotukatisha tamaa. Tunaomba msaada wako. Baba, watazame wanao wanateseka duniani, angalia kwa jicho lingine, uwainue Mungu. Wanakufa kwa njaa, lakini wewe Mungu unatambua wanapoishi, wanapokanyaga. Mungu ulitoa baraka, Mungu najua kizazi na kizazi kwamba Mungu utatambua kizazi hiki kitaishini duniani, lakini kwa sasa Mungu wainue watoto hawa, wazazi hawa, watazame yatima hawa Baba, wajane wanatia huruma, wainue Mungu. Mungu unatambua. Haleluya.
Wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsudie, tumche na tumsikie jinsi anavyofundisha kwa neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu. Tumekuja kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishi roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Namba 8, ile misamaha iko mingi, 1 mpaka 10 na kitu. Watu watuende pale namba 8, msamaha wa maungamo, ile namba ya 8. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, naungama kwamba nimekutenda dhambi, wewe na jirani zangu, kwa mawazo na maneno na matendo. Unirehemu na kusihi kwa ajili yake Yesu Kristo, nisamehe dhambi zangu zote, nisafishe kwa Roho Mtakatifu wako, uishe na mwili yangu, na uniwezeshe kuwasamehe jirani zangu, ili niweze kutumikia wewe katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na mtaka moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa La Bwana wetu Yesu Kristo ninawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu ame.
Tendo hili kubwa sana, sikustahili
Bwana Katibu wa Katibu ya Mwakaleli imeingia kwenye YouTube.
jambo hili
Check kama
yetu. Sasa najua haya yote, sasa najua yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma. Zaburi ya siku za ufunuo na majira yanayofuata, kurasa wa kitabu cha zamani 380. Siku za ufunuo na majira yanayofuata. Atakuwa anasaidia mchungaji vizuri zaidi. 283 kitabu kipya, kwa wengi wana vitabu vipya. 380 kitabu cha zamani, 283 kitabu kipya. Tazama Bwana mtawala amekuja, mamlaka nguvu na miliki. Kwani Bwana shangwe dunia yote, tumikie Bwana kwa furaha. Nyumbani njoni mbele zake kwa kuimba, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye, rehema zake ni za milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Tazama Bwana mtawala amekuja, mamlaka, nguvu na miliki zimo mikononi. Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Bwana, Ee Bwana, naomba wote wanaoingia nyumbani mwako wanakuwa kuna kukusifu na utu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utupe na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu waliowaridhika. Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu ametupa kutegemea Bwana akae nanyi. Basi sisi sote tutakiane amani na kusalimiana tukiwa tukiingia hapa, na uzuri korona iliisha, tushikane kabisa mikono, tutakiane amani, amani, amani ya Bwana, tutakiane amani, tutakiane baraka, baraka, baraka za Bwana, tutakiane baraka. Bado kwa ushindi, tutakiane ushindi, tunaweka hivi. Tutakiane ushindi, ushindi, ushindi kwa Bwana. Tutakiane ushindi, ushindi. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na neno la leo, siku ya pili baada ya ufunuo, nasema haya: kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue mle, na njooni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kana hela kwa Yesu, twende hela. Wewe basi tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, unatuwezesha na utawalaye yaliyomo duniani, uzisikie kwa rehema zako dua za watu wako na kutujalia amani siku zote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tuchukue kitabu ambacho ni rahisi kuliko vyote, hata za
Zaburi ya 127, nami nawatangulia kusoma. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Hili ndilo neno la Mungu.
Yoyusaji ikote mwise. Makofi, makofi, makofi. Obunu, obunu, nuwo kikukutwa leka swetu kwa kwingela sitanoka okumyake Yesu swetu sile. Wise kwinangu. Wise kwinangu etegese egelumo lakongere. Oi. Kuna mtu kwa manja abiweto i mwise obonono onu nuno kikukutwa ekau swetu kwa kwingela sitano okumyake Yesu swetu sile. Sawa sawa, tukiri pamoja imani. Imani inatuongoza sisi na Kristo ulimwenguni, imani ile ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu.
Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Toka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Naomba tukae, tuwape nafasi wenzetu. Naamini kuna wengine wamechelewa,